Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mumelamkaje katika asubuhi ya leo? Tukisema asubuhi njema kwenu nyote ambao mmekuwa katika muji wa Bukavu, ambao mmekuwa katika muji wa Goma. Hapa Goma, hapa Goma tunasema batoto ya Dego, habari yenu babwana, muko bien? Miaka wamoya balilala na macho ko inje, bengine balilala roho ziko mtumbu kabisa. Lakini basi pole, kwa neema ya Mungu tutaishi, tutakuwa, hatutakuwa kitu. Tutaishi, tutakuwa. Ndasema sawa vile Daudi alisema, akaseme najua kwamba sitakufa nitaishi. Na mimi ninajua kama tuko katika ile imani moja kabisa na waza waza. Kabisa hapa nikikwambia tu kwamba ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani, l'homme qui ne perd jamais. Njoo mie kabisa hapa nikiwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Officiel. Mi niko originale, originale. Kuna wengine ambao kabisa washaanza kuiga sauti zangu, yani wameanza kufanya copyright, lakini hakuna shida. Mfanye jinsi mnavyoona na mfanye jinsi mnavyotaka, lakini najua kama mambo yote itakuwa mazuri mazuri sana kabisa, tena sana, wandugu wapendwa. Tunawaletea mada nzuri, mada nzuri, tukiwaambia kama tulishaelewa, tunaanza elewa kama mambo inataka kuwa mubaya muvile ya Bukavu. Batu ya Bukavu mujiprepare a conséquence. Mi nataka nibaambie mujiprepare a conséquence ya hivi vitu vyenye tunataka ongelea, paske deja Bukavu inakuwa ciblé comme ligne rouge. Beke Bukavu inakuwa ciblé mu ligne rouge, tena itakuwa ligne rouge ya attaque moya ya nguvu, peut-être supposons inaweza fanya 2 semaines amtoke mu manyumba selon planification de guerre ya ngambo yote mbili ya M23 banasema abatatoka. M23 nasema abatatoka muvile ya Bukavu, ni bakabana bashabana pale. Wazalendo nao wanasema inafaa kabisa Bukavu ikamatiwe de tout est possible. Asa uniambie kama unaona bitakuwa aye kungambo yako we mwenye uko pale mvile ya Bukavu. De deux, hapana mutu kukimbia. Mubakie mumanyumba. Mwenye atatoka inji ko na tembea tembea napata bali bisimuone. Bimuone plutôt. Bimuone. Donc ni kusema a conséquence préparez-vous. Juu mambo inataka kuwa mambo tena inataka kuwa mambo. Vitu vinataka changa muvile ya Bukavu parce que mu niveau ya Sud Kivu injo vita ya mwisho mu niveau ya Sud Kivu. Donc nyuma ya hii vita inataka kuwa muvile ya Bukavu hakuta kwa ingine vita. Donc nyuma ya hii vita inataka kuwa muvile ya Bukavu hamtasikia ingine vita, hakuta kwa ingine vita miaka 100. Après 100 ans tena ndio generation ya ile 100 itarudia tena mo vita. Mais kwanza mwa hii generation ya avant 100 yenye tuko ndani hakutakuwa tena vita Mkongo. Donc hii ndio vita yenye sa vile inaenda laga pale mu Sud Kivu. Mimi nakwambia bandugu yangu, mambo iko matata. M23 kwa boga kubwa ambayo wanakuwa nayo, biko wanatetemeka vya mtumbu vyote, bananza chimba maposition, bananza chimba maposition hapa muiye ya iye ya yote bashe yalisha maposition hapa kutolenki nako banayalisha position pale. Unaya kama mtu mwenye pale kutolenki pale kwenye kuile izine ya nani ya Manjanja, Unakuwa kunaona gari yenye kunatokea ngambo za Mumosho kule, njo banatia pale ka position na unaya kama hapa kutolenki njo kwenye kulikuwa kafasi ka hopitali ka kidogo, njo ile iligeuka Lemera ama iligeuka hopitali ya Panzi. Donc nikusema kalikuwa ka dispensaire ka zamani wakati ya ba réfugiés rwandais balikuwa pale mukampanzi pale. Sasa njo wanatia ka position pale ka kwa lancer mwele mafasi ya donc mwele mkurbire ya ngambo ya Kamagema kule na Mumosho. Donc gari yote yenye inaweza tokea Mumosho banakuwa biko déjà banaiona. Donc hapa mwi masomo ya iye hapa mu université ya iye, nataka bazalendo batie akili yabo fasi mwa bayue kama mwai masomo ya iye hapa mwi miti ya iye déjà basha chimba mondake na banatia mo cache d'arme na muko ndani position tatu za silaha kubwa kubwa, silaha nzito nzito, tushaiwa kwenye ziko zote. Bazalendo baishaelewa kwenye ziko. M23 inatia edikota yabo kubwa bake base arrière yabo hapa Panzi muiye ya njo kwenye banatia kabisa base arrière ya guerre yabo yenye itafanyika mu ville ya Bukavu. Njo ile niko nabambia make hapa sai mambo iko inayoyoma kabisa. Ninakwambia bashasikia boga moya ya danger. Banakwambia kama bakivuka hapa make banafika Bukavu centre, banafika Bukavu ville. Donc ni kusema unaona kama bakitoka hapa kuiye ya déjà bataingia pale ku paroisse ya Chai, banatoka ku paroisse ya Chai banapanda mpaka Mulengeza, banatoka Mulengeza bataingia mpaka nani kusepaki ya Chai. Unaona bakishafika kusepaki ya Chai sibaki wanafika ku essence Major Vangu. Bakitoka ku Major Vangu déjà Nyawere inakamatiwa, Place du 24 inakamatiwa, na mafasi ingine déjà itakuwa imekamatiwa, inakuwa déjà prix ya ville ya Bukavu. Lakini aba batu biko sa vile benye abana akili. Hii maposition muko munatia hapa ishavumbulikana kama kwetu komushatia maposition baisha tunapajua. Tuko batoto ya mungini. Batoto ya mumungini. Tunakomalia hapa, tunazaliwa hapa, tunakomalia hapa, tunachezea hapa, tutembeake mai Bukavu. Nyie mnatia maposition zenu fasi yote kwa Mungu natia licho yetu iko inaona. Kisha unadhani aseme munatia maposition, kuko position ine za ambush. Kuko position ine mushatia za ambush. Kuko position tatu ya silaha msaada. Kuko position kama ngapi, yote ilishajulikana hapa mu niveau ya Panzi. Kisha banatia position ingine Chiragabwa ya ile banaita position ya kuzubalisha mwenye muko munapigana naye. Maana ile ni position yenye nazubalisha bazalendo benye banaweza tokea ngambo za Walungu. Wewe unaona? Donc banapenda batie position pale ya kuzubalisha bazalendo benye banaweza tokea ngambo ya Walungu. Na mutu mwenye ko na baonesha hivi tunamjua. Tunamuelewa, tunamjua. Mungu wangu. Mimi naambia frère Kajo, Kajo, Kajo tulisha kujua, ushajikamata pomba. Kajo ashajikamata pomba mu essence, anajikamata pomba Panzi, anajikamata pomba mu Bukavu. Yenje kunenda nonesha adui mali pote kwenye bazalendo yuko banataka bapite. Kajo, Kajo tulisha kujua kama ushakula za pomba, tunakujua, tunayua kwenu, tunayua kwenye unatumikiaka, tunakujua. Fanya angalisho, tia butumbutumbi yako fasi moya, usije ukaitie inje, itatokea inje. Kajo, batu yote muvile ya Bukavu balisha kujua.
Wenye uko najifaa pombo kwenda najifotola na baadui, unazania seme abiko banakuona, bali ni bageni, abayu hata huku, abayu hata inji, abayu hata inchi gisi iko, bali ni bageni. Weye tutayua vyako nyuma. Kajo jina yako inaenda na ishafika na matendo yako tulishaiona na shie peki tulishaona vyenye biko. Sasa tunaambia watu ya Bukavu mujilinde vitu ya batraître, ya butraître, mujilinde vitu ya kujipendeza. Oh, nami banyone kama nami nitumikaka na M23. Sawa, sifa yaleta hasara. Mimi ni wako Kolomboka, ndakuwa nakwambia, niwaambia hapa mie, kitu ya kwanza ni kusemesha ukweli yote. Kitu ya kwanza ni kusemesha ukweli yote. Niko nasema vya kwetu, siseme vya mtu mwingine. Na nikisema ukweli, ukitaka usirike, ukitaka usisirike, je m'en fous ça. Paske tuko hapa juu tuambie batu ukweli. Eh? Tuambie batu kweli. Juu kuko vitu vingine vyenye munazania seme munavifanyaga kama wapi, vingine habataviona. Dunia ishakuwa kidogo hii, dunia iko kidogo sana. Vyote vinafanyika pale kwa major vangu tunavionaka na tuko mbali. Vyote vyenye vinafanyika mwako munyumba tunavionaka. Eh? Vyote. Vyote vinafanyika pale tunakuwa tunaviona. Kajo, achana na vitu vyenye uko ndani, ingali wakati tunakupatia mise en garde. Tutatuma vijana wetu pale bakumalize. Hii tuko nakwambia ni kweli. Wazalendo biko banasikia déjà message inafika. Juu hatuta tolérer bêtise kudunia. Hii ni inchi ya mababu. Bale benye uko nenda na uwisha Kajo ni baloko yako, ni bandugu yako, inawezekana ta. Lakini hatujajua ukweli kwako kwa ajili ya nationalité. Alors jumi na kama mkongomani halisi hawezi akafanya hivi vitu vyenye wewe uko unafanya. Uko unajionesha et aussi uko unafanya maopération na adui. Ule ule adui na ndio atakuua. Uko unafanya maopération na hao adui za busiku, unafanya maopération za busiku, unafanya maopération za mchana, biko vinaonekana. Wandugu ambao mnakuwa Amerika, hii ni au ni mtoto wa huku iko anafanya vitu vyenye abiko vya mzuri kabisa. Yaani iko na dénoncer kwenye bazalendo biko na kwenye balipita, nenda naonesha bayombake, nasema ba oncle iko na baita ba oncle. Mimi niwaambiaka mie hakuna muyombangu muwote. Juu nikisema ni bayombangu mimi natukanisha mamangu, natukanisha familia yangu, puisque mama ni mtu wa kuheshimia sana kudunia. Mtu mwenye alikuzala alikuweka miaka kenda mtumbu yake, unaenda mulinganisha na muuaji. Tu vois ça? Uko na akili wana una akili? Mtu wote mwenye koneta baadui aseme ni bayombaki, akuwe naangalia kisi kunatukana mamake, akuwe naangalia kisi kunatukana familia yake. Kwenu kwao mamako kunaweza toka watu saba wenye biko wanaua watu hivi, ubaite bayomba? Ni bageni, haiko bayomba, aba ni bageni benye banakuya na batatoka. Ni bageni, haiko bayomba. Muyombake na mamako awezi akakufanyia hivi. Muyombake na mamako njo babako wa kwanza, puisque muyomba anakuzaliaka ba cousin na ba cousine. Unaya cousine wako ni donc niseme ni damu yako ya karibu, na cousin wako njo rafiki mwenye unakuwaka naye. Cousin na cousine njo batu benye banakuwaka barafiki sana. Kisha unaenda sema wewe ni wayombako. Tu vois ça? Uko naharibisha jina ya mamako na jina ya babako, uko naharibisha jina ya familia yako. Sababu manake inaonekana kama bakao mamako ni mauaji, ndio maana unasema ni wayombako. Mie hakuna muyombangu ndani, mko njo bageni, aba ni bageni benye banakuya na batatoka banaenda kwa siku kidogo.
Bakitaka banisirikie, sina nabo problème. Bakitaka banyambie mbaya, sina nabo problème. Ata bafanye 50 batatokaka tu. RCD ilifanyaka miaka ngapi Mkongo? Si miaka 5. RCD ilifanya miaka 5, inakamata mpaka Kisangani kule kule kote. Si bakosha fika ile ma Kisangani, si bakosha gabula inchi. Me balienda wapi? Si baliendaka wakachomoka mchana kati. CNDP ilifanya miaka ngapi Mkongo? Na aba watafata hata miaka 2, hata mwaka moya habataifanya, puisque à bientôt mwa hii wakati tuko tunaongea na nyie, mambo inataka haribika mu ville ya Bukavu. Tutakuwa tunaambia watu ukweli. Nilibambia kama hatutabakilia tu vita vita vita, a a. Tunataka tuingie na mu maisha, tuingie na mu vitu vingine, tuangalie eske réellement hivi vitu navyo haviwezi tusaidia mu vie sociale, puisque batu déjà banakuwa batu ya maboga boga, Donc kila mtu mwenye kunaongea, unye kunaongea naye mu barabara, anakuonyesha tu kama yeye kwanza ni mtu wa boga. Pili, batu abiko tena natumainiana, abaaminiane tena munjia. Unakuwa unatembea sasa iko sanjo huyu. Donc unakutana watu, ukipima akili ya watu mu ville mbili, Goma, Bukavu, utakutana watu bashagonjwa kichwa. Puisque batu yote hapa banakuwa rose na kuwa yulu yulu. Acha nibachekeshe. Avocat 10 ziliangukaka tu kumuti, avocat 10 zinaanguka kumuti pale Bukavu. Mimi nakwambia watu walianza mbio. Avocat 10 zinaanguka kumuti, batu walianza mbio. Unaona kama déjà roho za batu zinakuwa éparpillées juu ya nini? Juu ya vita. Roho za batu haziko tena mtumbu. Leo mtu akikuya kwako anakia kulomba chumvi 19h, hawezi mfungulia. Unasema huyo mwenye anakia nilomba chumvi sai ananiletea bale ba bwana. Uko unaona? Donc hauna matumaini tena. Ukiangalia mzuri hauna matumaini ya maisha tena. Bo tukalikile sasa, ingali mwezi moya, miaka 2 ya souffrance ya hivi, miaka 3 ya souffrance ya hivi, akili yako itakuwa namna gani? Au utakuwa na matumaini ya kuwa wala mtoto mutazala atazala hana matumaini. Donc unaona kama hii vita inakia kutuharibishia maisha. Ndio kwa maana bandugu yangu, mimi nawaambia mko mnatia na Mungu ndani. Mnaomba Mungu aendelee kutupatia nguvu ya kuvumilia. Juu maombi inatusaidia tuvumilie, na tuone kama ni kawaida, na maombi tena inatusaidia kuona kama hatutakuwa kitu. Donc ya lazima ni kumwamini kwanza Mungu na kufanya yaliyokuwa mema na kujipatia amani kwa wakati, usije ukagombane na vitu vyenye aujue vya maisha. Unaweza gonjwa stroke, unaweza gonjwa diabete, unaweza gonjwa magonjwa mbalimbali natoka ndani ya mawazo. Unasikia? Donc ni kusema lazima utie akili yako fasi moya. Yakutumba iko pale, iko déjà positionné, anakuya kote kwenye atapitia kunaenda kwake, anaya njia zote za kuingia mu ville ya Bukavu. Aba biko nachungia kuye ya banakula oko, aba wenye biko nachungia PANZI banakula oko, biko nachungia Chiragaba banakula oko. Juu njia za kuingia mu ville ya Bukavu kwa mtoto wa Bukavu ni za mingi sana. Huko haiko Rutshuru, huku ni Bukavu. Tunawaambia tena ukweli, huku haiko Rutshuru, huku ni Bukavu. Sasa hapa Bukavu ni mahali pakavu. Bukavu mahali pakavu. Usizene kama bitu biko matata. Acha tuombe Mungu asubuhi ya leo, Mungu awalinde watoto wa Bukavu, Goma, awalinde wakongomani wote. Tuombe Mungu, tuambie Mungu atusaidie, alete protection kwa maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naombea watoto wa Bukavu wote. Mungu, tia protection ku maisha yao, tia protection ku watoto wao kila mahali ambapo mtu wa Bukavu iko. Papa, shusha.